Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Yeah, wacha tubonge juu ya World Cup, eh? So umekuwa mkiwatch World Cup? Because so far, I'll be honest, juu ya hii trip nilikuwa nimechukua sijawatch World Cup. The only game niliwatch, funny enough, ni first half ya England na Croatia. Nilikuwa huko juu jo kwa hewa jo, Qatar Airways jo, hizo raya jo hazicheki jo.
Yeah.
Internet ilikuwa safi, but at some point, I don't know, I think I was so worried with the internet not buffing, like buffering that is, mpaka at some point ikapotea jo. So hiyo trip between like Guangzhou na Qatar, internet ilikuwa ina drop drop, but between na hii na hapa ilikuwa perfect jo. Nilitumia kuwatch series fulani hapa inaitwa Criminal something, inakuaga Apple TV Plus. But yeah, so the only game nimewatch ni first half ya England versus, ilini frustrate jo.
China wako World Cup. Ni vile China wako World Cup.
Yeah.
Mnajua
Nchi yao iko.
Ningesupport wachinku jo.
nchi yenyu iko World Cup. Unajua hata nilikuwa nafikiria Moffat ananiambia nilikuwa na watch series inaitwa Polygamist.
Ningesupport hizo raya.
Oh, umewatch?
Hiyo series pia nimesikia juu yake. Wacha tabonga juu ya series inaitwa Polygamist. Tuanze na World Cup.
Yes.
World Cup nachekiaje? 'Cause so vile nasema, hiyo first half ilini frustrate 'cause mi support the neocolonialist jo.
Damn.
Na support England. Ukiniuliza saizi nataka England sana ishinde World Cup. But apart from that, of course, team yangu number 2 ni the true neocolonialist France, najua. Yeah. So hizo ndio team zangu mbili. So nilikuwa frustrated sana hiyo 2-2 kwanza.
Ah, okay.
Ah, damn, nikaacha, alafu internet ika go down, nikalala, nikiamka napata game ilisha 4-2, nikasema yeah.
Okay.
Of three Arsenal players involved, najua hivyo, 3 goals, eh?
Ah.
Madueke pena,
Do I
Ah.
sikiza, Madueke pena, kona ya Declan Rice na assist ya Saka. What more do you need, man?
Ndio maana na support hiyo team.
And that's the nini, wamekuwa kijisifu sana ati without Arsenal.
So yeah, let's talk.
But it's interesting so far, eh?
So World Cup.
Because zile teams ulikuwa una expect zikuwe written off kwa game like Cape Verde, Morocco versus Brazil.
Yes.
So imekuwa very interesting, eh? Hizo match, alafu watu vile wana support the underdogs. Nani my team, team yangu ya Africa, unajua pili ilikuwaga ni the Leopards.
Yes.
Congo, ni Congo izali makasi, eh?
Mm.
Of course ile performance yao na nini na Portugal. So unaona futa, by the way, ni kama ime evolve sana sana to these other small nations, eh?
Yes.
And that has been interesting so far. So na hiyo sasa ndio ina make sasa ikuwe worthy to watch, because uko like, sa who's going to upset who?
Yes.
Because unajua hizi magames za group stage waga sijui ni who versus who, who versus who. But also the big stars are shining.
Yes.
Harry Kane, Mbappe, Messi.
For kupata red card lakini.
Fuck Messi. Yes, of course. Messi, like who else?
Haaland.
Haaland, Cristiano.
The Viking. Cristiano anachoma jo.
Cristiano anashine juu ya vitu.
Cristiano anachoma. Mlicheki vile nani alimchomea? Henry.
Yes.
Yeah, alikuwa anasema that
Angetake hiyo opportunity to.
yes, ana forget that it's about the team, anafikiria ni it's about him. So kuna wasa wanasema that he needs to be dropped from the, nicheki John Barnes wa Liverpool alikuwa anasema that he needs to be dropped from your team because everyone is always looking for him, because wanajuaga you throw tantrums, nacheki. So him throwing a tantrum at 23 makes sense. Him throwing a tantrum at 41, I don't think it makes sense. And I say this as someone who's in their 40s, and I say this as someone who does not believe that you should stop doing stuff just because you are nini. But kuna kitu inaitwa emotional maturity. And emotional maturity na dictate that, yes, you might leave the World Cup. Which one would be better for Cristiano? Hii World Cup atoke bila a single goal but washinde World Cup, ama atoke na 5 goals na wasishinde? Unacheki, Cristiano looks to be, because even if they don't score, he'll end up like he won a World Cup. But right now it seems like he's not going to win any World Cup because as long as it's all about him.
He's beyond the title. Yes.
Yes, kona chikijoro una stretch shingo jo nikaa tuna, are we dissing your goat?
No, you guys mnaongea about teamwork, eh? Na nafeel nashindwa hii team mnaongelea ni gani?
Teamwork makes the dream work.
Thank you, Mof. Teamwork makes the dream work.
Yes.
But hii kitu tunaona Portugal si teamwork, ni hate work. Hii team Portugal wana hate on Cristiano.
Portugal, the team itself.
The team itself. They are hating on this guy.
How?
Think about, kumbuka game ya France.
Yes.
Unaona zile vitu zinaitwa clinical passes. Zile Olise walikuwa wanaekea Mbappe.
Yes.
Unaona? The ball vile ina build up to watu wako mbele, strikers wale wanafaa wafunge. Unaona? Hii ya nini ya Portugal uliona wapi? Hata wakimpatia any good pass ya kufunga. Cause Cristiano sana anacheza kama 9, the traditional 9.
Yes.
Yake anafaa akwe supplied na ball afunge. Haezi rudi kama vile umesema ukweli Mwafa, haezi kuwa kama the 23 old Cristiano arudi nyuma achukue bola kuja nao mpaka mbele. Unaona? That haiko hapo. Na ukiangalia what anafaa afanye ni the same thing Messi anafanya. Uliona game ya Argentina? Uliona Messi akifanya vitu mob?
Maybe siku watch hiyo game.
Angalia hata ukiangalia hata uone vile Messi alifunga. Tuna Messi anapiga lap kwa grau, yuko tu hapo, sijui ya kana at some point unafikiria Messi tu yuko around, then unaona then unaona maplayer wake wanamuona anaekewa pass, anaenda anamaliza.
Yeah, yu tembeaga, yu tap for Barcelona, yes.
I think kuna a planned, a deliberately crafted, planned and sustained effort ya Portugal kufrustrate Cristiano.
So, where according to wewe, nini, Portugal should be having a 41-year-old as a striker.
Robo.
Yes.
A 41-year-old.
If you are good, Mof, if you are good.
Is this the same Cristiano wa 10 years ago?
No, he might not be the same in terms of speed, but in terms of skill, but the guy is still skillful.
Robo, let's be honest.
Si second half.
Age,
No.
Yeah.
Robo, age catches up with all of
Si lazima ukwe.
Yeah.
us. Tukue too honest.
It does. It does, Mwaf.
Age catches up.
Very true. Hata mimi catch up na mimi. Tuesday usiku nimeenda kucheza ile yetu ya usiku. Tulikuwa na Trevor. Trevor anakimbia hapo. Mi bado na struggle na tulikuwa timu moja. Ikabidi mi ndo keeper. Then tukawapanga the faster watu wale wanaambiwa kwa flanks, alafu the heavier guys wa katikati. That's why unaona nikipata timu nyingine utapata nacheza nyuma. Juu nyuma unakaa karibu na kipa wenyu. Juu hizo ni 6 5 aside, eh.
Yes.
So unakaa karibu na kipa ndo hata striker wake wana mbio, hauna space mingi ya kukimbia. Ni strategy. Unaona? Is Cristiano good as we speak?
Used to be.
No. Wacheni mambo ya used to be. Cristiano is very good.
Nah.
Cristiano angechezea Congo hiyo game, angetolewa tu avalishwe jezi ya Congo, angefunga Portugal bao mingi sana. Sikudanganye. Hapo kuna mahaters led by one.
So lakini wacha
Wewe kwanza, wewe hata China kwanza wako World Cup. Mi Italy wako. So tuko equal. So ngoja wacha kwanza tupatieni analysis alafu uingie, usipoteze.
But I'm saying, but
Kuna kitu.
nakosewa heshima jo. Talking of China, wacha ni interrupt wase. Talking of China, hizi ziko jikoni, ziko kwa ship zinakuja. Kweni tayari kuzicop jo.
yes.
From vile ni quality.
Iko nini?
Unlimited edition, eh?
Umeona vile ni quality, eh?
Hizi ni quality brother.
Limited edition jo. Alafu ni full suit, eh?
Yeah.
Zinakuja na pants pia.
Ah, nakuja na suruali.
Jo. Inakuja na suruaru jo.
Hapa tunangoja kuzira na topa brother.
Eh? Hizo najua itabidi ni I think maybe next time na need quality zako.
Zinakuanga topa. Yeah.
So vitu ngo naguza nilikuwa like, would Robo take this? Nilikuwa 50-50.
So lazima tupige outfit.
Nikasema saa wacha nilenge. But sasa unajua tutacheki hizi zako alafu tutajua.
Na nini socks?
Socks hizo pia bado. Wacha tuanze na hizi ma limited editions kwanza.
No, so lazima tudunge kat ni outfit ni.
Itakuwa kila kitu jo. Itakuwa hata ngodha jo.
Umesema teamwork. Ngoja lazima zimaji.
Ngoza imeandikwa iko nene.
Ngodha itakuwa imeandikwa iko nene. Kwa hisi.
Hapa mbele.
Yeah, jo.
Iko nene.
Alafu kaleka.
Ama kajito.
Hapo jo. Hapo ka question mark. Yenyewe hiyo ni kwa that's an idea jo. That's an idea jo. Alafu naambia wachinku. Cheki, naambia wachinku jo, this ngodha line, let's call it.
Kajito.
Na niko sure ataandika tu.
Wewe acheni.
Ngodha zinakuja jo.
Ngoza zinakaa.
Courtesy of Ian. Zinakuja. Yeah.
So fikiria mwafe, umedunga ngodha. Na unaenda kupepetana.
Yeah.
Alafu umetoa box alafu dema aone hiyo.
Kaji. Kaji nice.
Azi, unajua ile hiyo najua cheki. Hiyo ngodha jo ni poa gani?
When you're a 1 minute man.
Yeah.
So kishamaliza unaivaa. Shindo ni gani hizi jamani?
Hapa sote nakwambiaje?
Gani hizi?
Lazima tukuwe na kitu inaitwa uniform, eh?
Yeah.
Na hiyo uniform ni team. And then kwa hiyo team hauko na 1 minute man. Cristiano is not a 1 minute man.
Yeah.
Cristiano ni total solid player.
Then, yani Robo I
Unabonga.
Kucheza 90, kucheza 90 sawa, hapo tunaweza agree.
think
Asicheze 90.
Hiyo siku alikuwa subbed.
Alicheza 90. So anaweza pewa apige maybe half moja ama acheze maybe 60. Unaona?
Atafurahi vile ni msee wa tantrums.
90 hata si kuna hizo game zingine alishatolewaga nano. Tantrums ana throw juu ya kitu anafanyiwa. Kuna mali jamaa ashakata jamaa watu watatu. Na don't forget Mwaf, anytime Cristiano alikuwa na ball, alikuwa anakujua na watu wangapi? Watatu. Is that an advantage for the team, for Portugal?
Yes.
Yes.
Yes. Juu akiwa na ball na yeye is a sharp guy, anajua kuvuta watu away. So any other player can also score. But these niggas hao wengine wa Portugal, they can't do anything. Yeye sasa yuko in open, kuna time alichenga watu watatu, akapatia na pass. Instead of huyo jamaa tukumrudishia ball hapa vizuri, jamaa anachenga akirudi kwao. Sijui ni kisirani gani watu wa Portugal wanayo. Wakikuwa na ball bala instead of kwenda forward wanaanza kurudisha ball kwao.
Nilicheki hizo. Ni kuna highlights zingine nilicheki nashindwa.
Sijui ni nini. Exactly.
Sio nafikiria nini.
And you need to put the ball. Cristiano yuko open, jamaa nipasie ball. Ndio maana anawafanyiaga hivi, niletee ball hapa. In fact kujibu swali yenyu ya 41 years, Cristiano is experienced, au wengine ndo inexperienced. Yeye yuko mali na position ya anajua ball anafaa letewe hapa. Ingati ingine inapiga ball huko. That's why unaona ile bao ya nini, ya intwaje, ya anitwaje boy wetu, ya Mbappe.
Wissa. Mbappe.
Olise alikuwa na ball, anajua wacha ni uwe hawa defenders. For you ukicheza striker una need ma midfielders wale wanajua kuua defenders. Na kuwaua ni kuwaua na mapasi. Ball inapigwa katikati inawapita mpaka nyinyi mwenyewe unaika damn. Imekuta flat foot. Kuna mtu yote Portugal anafanya hiyo? Hakuna. Wengine ni mabeshte, sijui ni wa Ian ama ni mabeshte za Ian akina Bruno Fernandes. Kazi ni kwenda kwa media kucomplain. Kwenda kwa media social. Na kwa grao the guy is not delivering to
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi na tumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
the guy.
Azila, Robo, mi watu wanajuaga like ikikam to goats, eh?
Kila mtu anacheza role yake.
Mi of course the goat kwangu wa football nakuwaga ni Ronaldinho. Hakuna kitu unaweza niambia. Ronaldinho skill yake was never protected by referees. So si Messi, but ikikam to Messi versus Cristiano, I always also I'm someone who has a soft spot for Cristiano. Sijui kwa nini, because mu feel like the fact that wasusema he's not naturally talented, naangaliaga the fact that him was not protected by referees. Unajua the fact that ni mrefu pia. But a good dancer knows when it's time to leave the stage, and if it's not that, a good dancer should know it's about the team. And uone mseka Henry kusema that Cristiano does not know it's about the team, he thinks it's about him. Kumbuka hiyo siku Messi alikuwa amescore bao 3, hat-trick, si ndio? Alafu Haaland alikuwa amescore 2, Mbappe alikuwa amescore 2, nani tena pia, na kulikuwa na watu kadhaa.
Mbappe ako na brace
Unacheki. So with time I feel like he felt like he needed to score to answer them.
To announce himself kwa World Cup.
And in the process ikakuwa it's not about the team, it's about him.
And this is about it. If he'd left the team score na like waende 2-0 up, Congo would have opened up better. Najua hivyo, na wakiopen up better ingempatia opportunities. So according to mimi anafaa kuwa hivo, like even for him to be a bigger person, inafaa kuwa ni aje, everyone is talking negative about me, but this is about the team. Wacha mi nisianze game, wacha mi niingie the 60th minute, nacheki, alafu nimalize.
But more fair.
But Cristiano, ushai notice hata celebratingi bao za watu wengine? Ujai notice like team ikiwin haumonagi pale kwa you celebrate more bao wamescore kushinda? Kumbuka hata ile time walichapaga Atletico 4-1, unakumbuka hiyo game ile Gareth Bale alifanya vitu zingine za ajabu? Him, he celebrated his, yes, by the time yeye alikuwa na score bao yake irrelevant, alicelebrate more than zile bao zilifanya wakashinda.
Ile final. And it was a penalty.
Me I'm shocked.
Yeah, ilikuwa ni penalty, yeah, unacheki.
Alitoa hadi jazi.
Bro, mi niko shocked, eh? Sijui Mwafa amekuwa akikula which kind of frogs huko China, eh? 'Cause ukiangalia angalia hata ile game Cristiano alitokaga na injury, ile walibebaga Euros.
Hiyo alisaidia kwa sideline.
Ukiangalia jamaa ukam through for the team. Tafuta tu hizo video za magame zao, una vile jamaa encourage ma players.
Yes.
Kuna mpaka ile game mpaka watu wakaona usa hii jamaa atakuwa very good coach, 'cause alikuwa na yeye na coach walikuwa na mimic the same movements, akiencourage tuende press mbele, fanya hivi, the same thing, he is pushing the team. Mi kitambo nilikuwa spendi Cristiano, nilikuwa napenda Messi up until sasa siku ile nikasema wacha nikae ni unajua ile time tu umechill kejani, wacha leo nione video za Messi, nione za Cristiano.
Yes.
Something ikaflip, nikaona now I'm more inclined to this guy than Messi.
Hata mi nakuaga hivyo, yeah.
Unaona Messi ni page boy wa FIFA. That's why Messi alikanyagana kitu straight red card straight.
Akupatiwa.
Uliza captain wa Holland anaitwaje, Van Dijk, umuulize World Cup nani anaenda kuwin, atakwambia of course they'll give it to Messi, 'cause watu wanajua Messi ndio FIFA.
Yes.
But for hii game sioni kama Cristiano alikuwa na under pressure ya kufunga. Unaona, I doubt kama alikuwa na under pressure, alikuwa at any pressure ya kuscore, 'cause to him kuwin itakuwa better on
So hii next game unaanza, ungeanza na Cristiano?
Namwanzisha.
Okay.
Kabla tuende, think about vile Argentina treat Messi, brother. Messi na Cristiano wameshindana nao many years, si ni 3 years, si ndio?
Ni some.
39 na 41. So hata ni tu ukiangalia Argentina, they wanna treat Messi, they treat Messi as a god, as a demigod. Unaona Argentina wezi ingia grao bila Messi, lazima watakaa wangoje Messi akam. We are men, we know how men, sale watu wanaangaliaga the two genders, how they behave, eh?
So it's different in Portugal.
Ngoja, ukiona men, eh?
Yeah.
Machali wakiwa mahali, nani waga highest ranked guy kwa hiyo room? There are two ways of men hurankiana naturally.
Most money.
Money na age.
Yes.
Yes.
Hizo vitu mbili. Automatically the aged person akam kwa room endo anaekwa senior, ama the most loaded guy enda anaekwa senior. Mademu anaga hiyo dem yetu bora ashaanza kurola, anaambia gu mwingine hakuna kitu uzaniambia. So Argentina wana recognize hizo fact, Messi ndo star player. Argentina last time ukiona vile walicheza, they made Messi win the World Cup because they wanted him to win. They came to fight and die for Messi. Inakumbusha ukiangalia ile movie 300, ukiangalia mtu kaa anaitwa nani ule, Leonidas and the 300. If you look at the prophets of before, wale kuna ma disciples, you have that one guy and then you have everybody else wanting this guy to win. Portugal, they don't want Messi, Cristiano to win. Argentina wako so willing and ready to do everything for Messi. Wana fight. Unaona the way Americans will fight. Americans wakienda war, mkitoka, mkishadropiwa kwa battle, it's not about the entire army, it's about five, wanakuaga five ama six people. You fight for that unit, you fight for the guy who's next to you. Unaona? And that's how Argentina wanaoperate. Hata sahii wanataka Messi abebe another World Cup.
They really want him and they are dying and fighting for that guy. Ukienda Portugal hawana hiyo attitude, hawana hiyo demeanor.
But unajua Messi,
Of course, but
Hao tu ni mangati.
lakini si but 'cause Messi hupatiana maassist
Ni toss tu.
Mi naweza sema I saw, nimekuwa nikiangalia hata performances za Cristiano and over the tournaments, like the last two, amekuwa akidip.
akidip.
He's not as sharp vile unasema. He's experienced, yes, but sahii hako na hiyo. Hata ukiangalia match fitness, the sharpness, the speed, because he's a wide player.
True.
See, he was a winger.
Yes.
He can be able to cut in and in. Maybe that's why vile unasema alikuwa Messi alikuwa na sahii anaallowiwa to just minimize his movement sana as it burn up. Maybe that's why nani aliyekuwa hapo 9 ndio sasa if kama ni vitu ni a long pass impate, he finishes, of which is would be easier for him. But kulikuwa na zile nini alikuwa na criticizewa nazo, they were just if he decided to just make a pass, it could have led to a goal.
Yes.
But he decided to like keep it for himself. So yes, of course.
Hii game imeisha. Ah, we wacha.
He's not a team player.
Hii game imeisha, jamaa amekuwa
Kwani Cristiano Henry alikuwa na jam kwa nini? They were analyzing the game.
Kuna moja ile alimiss, kuna moja
Wewe una analyze tournaments.
hata si tulikuwa tuna analyze
alimiss,
Kuna
game. Yeah.
kuna moja alimiss ile angeacha tu, angeachia Bruno, yes.
moja hata nani ni Bruno.
Bruno alikuwa open.
Sa kuachia Bruno, hiyo ni experience.
No.
Alikuwa angeachia Bruno.
Yeah.
It's just a simple decision on the pitch.
Bruno was in a better position to score and so all Cristiano needed to do was just acha tu inipite ifike.
Mind Bruno.
Yeah, unacheki, yeah.
Hata si sharpness ama sijui nini.
Yes.
He just needed to either ailenge ipite, but vile nani amesema, Haaland brace, Messi sijui nini. This is our first game.
Mbappe he's trying to compete with them.
Mbappe sijui nani.
No. Cristiano is not competing with them.
But I think it's time for him.
Na sahiyo the next team ni Uzbekistan.
Yes.
Uzbekistan ni uko na higher chances than Congo, because Congo of course ile ni African dudes, so strength and all that. So Uzbekistan, you can win your record versus Uzbekistan, but to try and win your record versus nini, that was not good.
We mwaf pia, mwaf pia.
Plus, I don't believe ati I don't believe also Portugal ati wako hapo and they don't want to win the World Cup.
Yeah.
They have star players. Like, do you know wanaweza, yes, they can be able to write off any team without a striker.
Yeah, Bernardo Silva.
Si Vitinha ni huyo team.
Yes, João Neves.
Neves,
Nani tena pia?
ako wapi pia nini left back wa PSG.
PSG, yes.
Yes.
Thank you.
Yes, like I
Jamaa mmeingia box yangu vizuri sana. You've mentioned all those huge big names. But those guys, so umesema you think kama Portugal, they want to win, but they don't want to win it with Cristiano.
See, they want to win it with him.
Na
They want to
Everything has to pass through him. That's what's affecting the team.
ukiangalia ile hata ile World Cup ingine, and tumekuwa tukianalyze games zao throughout. Alafu kwanza kitu ingine on the side, we pia ulikuwa unataka tu Portugal washinde Congo. Kwani uga wa Afrika wetu majirani hapa?
No.
Zi, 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 zi.
Ah, we mwafu wewe.
Zi, nasema hii sana tunaianalyze. Mimi timu ya Afrika ikicheza niko na Africa, unajua.
But sasa nakuwa ni ya Portugal, si tulikuwa tuna balance.
So hata France na Senegal nilikuwa na nini. The only thing nasema ni after all sasa si game ishaisha. So game ikiisha tunaanza kuianalyze and we look at the future.
Exactly.
The future is Uzbekistan. And Uzbekistan, Cristiano has score. And even if Portugal win, utaona hata celebrate. That's the problem. You need to celebrate with the team, whether it scores ama what.
The guy celebrate more. Si tutawatch hiyo game.
Yeah, so.
Mtu mwingine asipo celebrate, mtu mwingine akifunga, Cristiano asipo celebrate, unandunga yuan.
Yes.
Si hapo tu yuko sawa hivyo.
Yeah, sawa.
Si tumeagree here. Yeah.
Yes.
And we'll remember hii audio imelokiwa.
Hata video iko.
Hata video hii.
Simesema tu yuan.
Si umesikia tu yuan.
One yuan.
Na watu wamesikia.
Okay.
Yeah.
But for Portugal to win, For Portugal to win the team, wanafaa force Cristiano to retire. Na the only way force Cristiano to retire is to play through everything they have for him to win this World Cup. They need to do it for him.
So Rubo, acha nikuulize jo.
Wamfanyie yeye.
Unajua kuna wase wa States walikuwa wanafanya experiment, it was the Tuskegee experiments.
Yes.
So the Tuskegee experiments, One of the things ilifanywa ni wasee walikuwa injected na syphilis, alafu syphilis inajulikana kufanya watu wachizi jo. So ushaipona from syphilis ama watuambia nini? 'Cause unafikiria Cristiano anaweza shinda hii World Cup?
Unajua mwafu, unajua kuna ameletea story ya syphilis. Juu alisikia ile story ya Europe. Alisikia ile Europe kaswende.
Oh, vile kaswende.
Eh. So 'cause like haezi shinda. I think hii kitu it's France's to lose.
Mwafu. No, mmesema
Yes.
It's France's to lose.
Portugal wako na team poa in all departments.
Yeah. Yes.
It's for them to ensure that Cristiano atashinda hii team. Atashinda hii tournament.
Okay.
Hizi timu zingine wako safi. Ukiangalia France walicheza na timu yetu Africa, Senegal. But zile goal za France ulikuwa unaona unasema, "Aish, damn, that's a beautiful goal." Unaona? Because France wanataka kuchukua hii kitu. Na France wakicheza vile walicheza first half, hawataenda mahali.
Yeah.
Wakicheza vile walicheza first half, hakuna mahali wanaenda.
Mi niliwatch two highlights. First half walichoma.
First half walichoma.
Oh, okay.
First half walichoma. First half they were neither here nor there. Hata ilileta issue mob, but second half wakajiredeem. So ikakuwa ni ati hiyo ni tactic yao. Ati second half walijua hata. But unajua in football you cannot wait it out.
Yes.
But pia watu wanajua what damage that French team can do. Ile France ni wakali. Alafu more or less wako na players wengi wa the previous World Cup. Na wengi kama ukiangalia kama ujamaa wa PSG anaitwa nani black?
Dembele.
Dembele.
Dembele, unajua sasa amemature kidogo, better than last time.
Yeah.
But unaona pia yeye alikuwa na mahiccups kiasi, katolewa. Kitu watu wanasahau pia na hiyo timu kaa Portugal. Hawa watu ni masters kwa club zao. But wa replicate hiyo for the national team. Ukienda countries zingine people die for your flag. Alafu national club unajua uko ni wapa kutengeneza mshahara. Na hapo ndo kuna tu imbalance tuko. But hii World Cup iko na surprises mob. And one of the surprises tuliona ni Cape Verde.
Okay. Yeah.
Another surprise tuliona,
Huyo ndio goalkeeper alipata sijui how many followers?
yeah.
Like
Alikuwa na ati aliingia tournament na the fewest followers. Sai ako na 5M.
50,000.
Yeah.
Yeah, kumefika 5M in like 24 hours, eh.
Amesha surpass. And he's 40.
It's 41.
He's 40.
41. Yeah.
Hata ndio nini, kuna John Barnes alikuwa anasema hivyo. Portugal the only position inafaa kuwa na mtu 41 ni goalkeeper peke yake. Not the forward position. But sawa, wacha tutoke kwa World Cup.